Yes, halo mabibi na mabwana, karibuni darasani. Ya, kabla ya yote niwatakie heri ya mwaka mpya. Yeah, I think imevuka mkiwa wazima kabisa. Yes, kwa hiyo mwaka huu sasa tumeingia mwaka mpya. I think mwaka uliopita tumejifunza kwa sehemu kubwa sana. Yeah, aliyepiga hatua amepiga hatua. Wanasema aliyekula kala. Sasa ndani ya mwaka huu tena nikukaribishe, kwa sababu tutakuwa na vitu moto moto, vitu quality ya madarasa kama yote. So I think nategemea mpaka kufika ndani ya miezi 3, kama utakomaa na channel hii utakuwa ni mtu wa tofauti, mtu wa tofauti, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia wewe kupiga hatua, yeah, na tupo na projekti za kila aina. Tunazo za vocal, tunazo za beat, sawa eh? Tuna vocal za kwenye, yani zilizorekodiwa kwenye FL Studio. Wengi hawaamini FL Studio inarekodi vocal, sio mchezo, yani sio poa FL Studio. Na uzuri mwingine wa FL Studio ni kwamba katika program zote za kutengeneza mziki ni chombo ambacho kinawahi kujaa, yani ukipiga mziki kidogo tu unasikia mziki umejaa kidogo, tofauti na hizi program zingine ma Cubase manini manini yuko, yeah, like FL Studio yani ni professional, yeah. Kwa hiyo nakusi uwe nayo, tafuta vision mpya FL Studio 25 kama inayotumia mimi. Kama hauna we ni cheki ni kufanyie pango. Lakini pia ya, ukiwa na project unataka kufanywa mixing na mastering, iwe project ya vocal, iwe project ya beat, unakaribishwa. Ya, tunafanya pia hiyo huduma. Ukitaka kupigiwa biti ya kila aina unakaribishwa, utapigiwa biti moja ambayo ya utaridhika na viwango vyote. Kwa hiyo karibu sana. Yes, so leo tutakuwa na biti hapa. Hii biti bwana, tutaiview. Sijafanya kitu chochote huku, yaani manake sijaweka kwenye mixer tracks, unaona kama mnavyoona hapa. Yes, kama mnavyoona hii ni biti ya reggae, sweet reggae. Ni biti moja nzuri sana, tamu sana, inaimbika vizuri. Yeah, kwa hiyo sasa ndugu yangu wewe, kitu kingine unataka kufanya, subscribe channel yetu hii ili uweze kuwa mwanafamilia. Yes, uweze kuwa mwanafamilia, tuweze kujifunza pamoja. Huu ni mwaka mwingine, na kusi utie bidii sana sana. Karibu kwenye channel yetu. Yeah, kwa hiyo na hapo chini nimekuwekea link ya producers group la WhatsApp pale. Hapo tunaendelea kujifunza. Yes, tunaendelea kujifunza. Yeah, karibu sana, karibu sana. Kwa hiyo leo tutaisikiliza kwanza biti jinsi ilivyo. Tunataka tu review, then tukipata nafasi nzuri tutafanya mixing. Kama tutapata nafasi, kama tutapata nafasi basi tutakuwa na part 2 katika hii, kwa sababu bado sijafanya intro. Intro pia ni muhimu. Yes. Kwa hiyo nikukaribishe sasa kwa ajili ya kusikiliza. Okay, some drums. Yes, hii hapa drums nimetumia hii MT Power Drum Kit 2. Sawa. Hii hapa. Kwa mara kwanza ukifungua lazima ikuonyeshe hivi. Sawa. Kwa wanakuuliza, yani maanake wanakupa kama unataka kulipia wachangie, sawa hivyo. Ukiwa pengine labda namna gani vipi, unakuja hapa start.
ina open, sawa. Kwa hiyo na hii ni drums ambayo nimetumia mziki wote kwa sababu nimetaka beat hii sound like live, yeah. Yani sound kama live, yani imepigwa mikononi, na hapa hatuja mix, yeah. Na mimi hizi ndo kazi napendaga, yani beat sound kama live. Yani nikisikiliza hapa kabla hata sijaanza kumix, nisikilize na sound kama live, you know. Yes, kwa kifupi kwa hivyo. Yeah, mwanzo nilianza kupiga ambayo ndio hiyo drum kit. Hapa nilichukua tu nini? Okay, hebu tuweke kwanza ka kitu ili tupate vibe. Yes, like this. Hii ndo my mastering favorite. Hii hapa plug. Hii bana ukiweka tu wala hata usiguse. Pengine labda kama umepiga namna gani fulani fulani, si unajua viwango vinatofauti, lakini mimi nikiwekaga hii sigusi. Hapa kuna low, mid na high. This is amount. Hii ni input, sawa. Na hapa kuna limiter, hapa ni output, sawa. Ni kitu moja nzuri sana. Kwa hapa nilichukua hi-hat, sawa, ambazo zinalia hivyo. Kitu cha pili nikachukua kick, sawa, ni drums hiyo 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 hapo kick. Kitu cha tatu nikaja nikachukua hii hapa rim shot, sawa. Okay, kitu cha nne nikaja okay, hii ni rolling, manake ambayo ndio hii hapa, sawa. Okay, something baadaye nitakuelekeza time mix vipi, yani hizo tom na kiki, yani zikiwa kwenye njia moja. Okay, sawa. Okay, kitu cha nne, kitu cha tano ilikuwa nini? Hapa nilichukua hii hapa sound font player. Hii ni plug ya kwenye FL mumu, nilichukua kama strings, sawa. Kaja nikachukua hii, okay, ndo ukiweka pamoja ya inatakiwa piano ambayo imetulia imepoa kama hiyo hapo. So kuna kitu fulani pia naona something imemiss hapo, ngoja tucheki hapo, kuna kitu kinatakiwa kikae hapo, something natakiwa ikae hapo. Wait.
Naona hii ni free piano 3. Hawa jamaa ni watu wazuri sana. Wana nini, free piano 1, 2 na 3 ambayo ndio hii hapa mpya. Sawa, wana preset za kutosha hizi hapa. Naona za kutosha kabisa. Sasa kuna preset moja hii. Unaona? Yaani hizi ndio piano sasa. Vitu vimepoa. Sasa tuna copy huyu, tunampaste hapa. Alafu tunazipandisha juu. Umesikia? Alafu tunampunguza kidogo. Hii strings ni kwa ajili ya kulainisha ni hizi piano, sawa? Na namna na kwa nini nimefanya hivi kwenye baadaye kufanya mixing ndio utanielewa vizuri. Okay, kitu cha sita ilikuwa wow. Wow, wow, vitu vizuri sana. Hapa nilipiga strum ya reggae. Unaona, yani unaona nilivyozitenganisha, unaona hizi hazijasimama zote kwa mstari, hata hizi nasikia zinavolia kama ziko mkononi, na nishaelekeza hili darasa, nishaelekeza sana. Kwa kama hujui, angalia kwenye tutorial hapo chini. Yes, na strum guitar inatakiwa iwe kali, sababu hii ni reggae, sawa. Sio kila reggae lazima ziwe kali hivi, lakini ina depend na reggae aina gani unapiga wewe. Baada ya hapo nikaongeza hii ni FL Keys, ni ya humu, sawa. Nilivyoichukua nikaacha hivyo hivyo. Hii ni Romantic Keys, alafu nikaja nikaweka guitar electro acoustic. Hii plug ni konki, unajua ni konki sana, yani na everything, yani chochote unachotaka, ma bass manini, yani nishawahi kuielezea hii hapa, sawa. Na drums zimo pia, kwa hiyo kazi kwako sasa, natakiwa uwe nayo, natakiwa uwe nayo. Kwa hivyo hii pia ina ndio niliochukua hata kwenye nini, kwenye hii piano ya zile kodi za moja kwa moja nilichukua piano pad worship layer, sawa. Okay, ndo nikaja nikaongeza sana hii FL Keys. Nafikiri unasikia sasa matokeo. Niliongeza hii kwa sababu nataka unasikia ikiwa peke yake inakuwa nyepesi, ukiongeza alafu nilichofanya kwenye hii FL Keys kwa ajili ya kuijaza ile, sikutaka sustain sawa sawa na ile, sawa, nilikata fulani hivi, nilipunguza almost hivyo, yeah, ili pale mwanzo inavyoanza kutouch kuwepo na uzito fulani hivi. Sawa, kaja saba, kwenye saba kakutana na hiki hapa. Sijui unanielewa. Yote hiyo ni kwa ajili ya kujaza nini ile hiyo strum, sawa. Ndo nikaja nikapiga sema, ndio hivyo nimebebanisha, kwa kuwa najua hata kwenye mixing ni vile vile tu, sikutaka ku clone sijui vitu kama.
Mambo mengine unajiongeza tu mwenyewe ili mambo yasiwe mengi, maplagi mengi. Sawa, ndio hivi. Pia nazo hizi hapa nikaziacha kwenye mstari. Sawa, yaani lengo zigonge hizi afu nyuma yake kuna zingine. Yaani kama wewe ni mpigaji wa muziki wa live mikononi kabisa ile, unaelewa kinachofanyika hapa. Sawa, kwamba unapochop kuna zinazoanza kuingia zimejaa na zinazochelewa kuingia zinajaa. Sawa, hivi nafanya hivi kwa sababu najua ninachokifanya, kwa sababu mimi ni mpigaji. Sawa, mimi ni mpigaji wa muziki, bass guitar na kunyukia vizuri, ni professional kabisa. Kitaka solo guitar na kunyukia vizuri, drums hizo na nini, yani hivyo. Kwa unachofanya hapa, I know the main. Yeah, kitu cha nane, unaona hapo bado nipo kwenye strum. Lengo ni kutafuta ule ubinadamu, yani kwamba amepiga binadamu. Sawa, nipa niweka organ. Organ nilichukua hapa hapa kwenye dudeli hapa kwenye Romantic Keys, umeona, nikachukua organ B3. Sure, mtasoma wenyewe hapo. Maandiko mengine bado najua wenyewe. So kitu cha tisa kaja, umeona, this is Nexus. Okay, hii Nexus nilichukua XP guitar, kaja BA slap bass 3, ambazo hizi ni gitaa za kuadi. Umeona? Okay, kitu cha 10 nikaja nikachukua nini? This is piano. Nilichukua piano alafu PNDX ERA. Yes, kanalia kama kakengele fulani hivi. Sawa. Okay, 11 nikaja hii ni contact. What is this? Yeah, this is muted guitar. Nimechukua kwenye contact kajamaa hapa. Yeah, kaka jamaa uki mute and slap. Okay. Kaka jamaa bwana kana vidude dude hivi hapa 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 hapa. Sawa. Ni kazuri uki manake hizi hapa velocity zake ukiziongeza mpaka mwisho inalia kwa kusustain gitaa kabisa, ila ukizishusha inakuwa muted. Yes. Yeah, hicho kilikuwa cha mwisho. I think hapa kuna something bado na kama nilivyokuambia bado naendelea kuipiga hii beat. Yeah. Kwa ujumla vikalia hivi.
Hizi hapa. Yes, ile organ hapa sasa ndo utasikia maana yake, kwa sababu hatujafanya mixing ndo maana haisikiki vizuri. Kwa hapo utaelewa. Yes, this is reggae, sweet reggae. So I think sasa kitu nafikiria kufanya hapa kwa leo tuachie hapo, alafu sasa nitatengeneza tukikutana sasa, I think wiki ijayo Jumatatu kama leo, siku za Jumatatu ndo huwa naweka project zangu hapa, ndo huwa na update kitu kwa ajili ya ratiba zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo Jumatatu tukutane kwa ajili ya kufanya mixing. Sawa, hii tunaifanya ni part 1. So I think Jumatatu nitakuwa nisha create na intro na something something. So tutakutana kwa ajili ya kufanya mixing ili nikuelekeze sasa, ili iwe sweet reggae kabisa, unainyoshaje yani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana, subscribe hapo channel yetu iweze kuwa mwanafamilia. Karibu sana, hii ni Shine Studio. Welcome.